Mume wangu naye kila siku ni mbaazi tu.
Sasa wewe unataka ule nini?
Kila siku mbaazi tu. Wewe mbadilishaga siku moja ulete hata maini.
Maini hayo unataka wewe? Ya swala, ya ng'ombe au ya kuku?
Au nimechoka mbaazi. Niletee siku hata maini unifanyie surprise kwanza mkeo, eh?
Yaani kwa Kienglish wanasema surprise.
Ewa.
Ah, na Kienglish kimo.
Eh?
Ah, sawa. Ila hapo kwenye kukushtukiza hapo. Hapo kuna kitu nimekikumbuka. Sasa hivi kila nikitoka nikirudi nakuta matairi ya pikipiki hapa yana mara kwa mara pikipiki yanakuja na kutoka, yanaonekana kama vile najiuliza pikipiki hizi au mabodaboda hawa huku wanafuata nini?
Mume wangu bwana. Hivi hujui kama madereva bodaboda siku hizi wana sifa? Kila nikiwakataza jamani msipite hapa uwanjani mnatuchimbia hawasikii. Nitafanyaje sasa mimi? Ndio ninapoaje.
Kule sawa uwanjani. Naiona muda mwingine matairi yanakuja yanageuzia. Yanaonekana kabisa hapa mtu hapa ame U-turn hapa. Ya, ame round about hapa, ame round about hapa, amekwenda huko.
Mume wangu. Hivi mtu aje pikipiki lake ajaliwekea hapa nyumbani kwake? Mpaka ajalisimamishe pale. Mimi ninachoonaga hapa linapita, linarudi. Linapita, linarudi. Mume wangu kusema hasa pikipiki lije lisimame hapa, ligeuze hapa kama unavyosema mwenyewe zile round, ligeuze hapa. Sio kweli mume wangu.
Haya, mimi katika hilo nimeuliza tu kwa sababu wasiwasi ndo akili. Na wahenga walisema uongo utapita ila ukweli utasimama. Na wengine wakaongezeaga sijui 40 mwizi akiiba kufanyaje sijui. Haya.
Yaani mume wangu wewe. Yaani sasa hivi uniamini kabisa eti eh?
Mimi nakuamini, ndio maana nakupa ruksa ya kunipikia chakula na nakula. Ningekuwa sikuamini nisingekula kwa sababu ningekuwa na wasiwasi utaniwekea sumu.
Sawa.
Sasa naye fanya haraka sasa, ndio mpaka sasa ukianza kupika hizo mbaazi tu hapo utafikiri vile unapika maharage na maji ya chumvi vile.
Wewe.
Yaani wewe unafanya vyote kwa sababu ya kitu gani sasa? Kwa ajili ya kibodaboda. BODABODA yani nakuzuzua. Tulipotoka tunahangaika kote, kitu gani unakosa kwangu mimi?
Hamna Mungu, naomba nisamehe.
Leo mimi sikubali. Leo unaua. Pumbavu, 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 pumbavu. Nakwambia hivi, na ukakae huko huko. Ukalale huko huko. Yaani kitu gani kwa ajili hichi kibodaboda, hichi kibodaboda. Kibodaboda hiki. Hiki kibodaboda nakitia moto. Nakitia moto. BODABODA, BODABODA. BODABODA ndio inakuzuzua akili. Naitia moto. Nyumbani Kwangu mimi.
Kaka. Kaka. Vipi mbona umefikia hapa? Twende tukaongelee ndani.
Hapa hapa panatosha.
Hapana, haiwezekani.
Hivi dada, ulizani mimi nitakuwa mtoto mdogo mpaka lini? Ulikuwa unanifanya mimi kama mbumbumbu, ulimwengu zumbukuku, sijui ulimwengu upo huku, si ndio?
Sasa hayo yote ya nini sasa?
Siku zote ulikuwa unasema kwamba sijui unamtetea tetea yule mwanamke, sijui una wifi mzuri, wifi ana tatizo, wifi ana nini, wifi ana... Kumbe wewe ama kweli
Kwani mbaya?
kikulacho kinguoni mwako. Wewe ulikuwa unashirikiana na wifi yako kunizunguka mimi, si ndio?
Kukuzunguka?
Sasa leo nimemfumania. Na nina imani kwamba wewe inawezekana ulikuwa unashirikiana, inawezekana hata wewe ndio ulikuwa unamkuadia.
Kaka, huko unakwenda mbali. Mimi ni dadako.
Sasa kama wewe dadangu, kwa nini ulikuwa uniamini mimi kakako, unaendelea kumtetea yeye siku zote?
Unajua yule ni mtu mzima, anatoka, anatembea huko peke yake. Hatutembei wote, hatuongozani muda wote. Kwa hiyo pengine anafanya huko, mimi nakuwa sipo.
Sasa kwa nini ulikuwa unamtetea kipindi chote, kila mimi nikikuletea kwamba bwana wifi yako amefanya hivi, wifi yako amefanya hivi, wifi yako amefanya, hutaki kuniamini mimi? Kwa nini? Wakati wewe unasema ushirikiani naye. Sasa sitaki niharibu udugu wetu, wala sitaki nikuvunjie heshima. Lakini nimekuja kukuambia tu hivi.
Ndugu yangu Kacha. Vipi? Mbona kama upo sawa leo?
Tosha. Unaweza ukajikuta unakamata mtu unaua, unaweza ukajikuta unaua hivi hivi na Feti, mama ya shemeji yako anachukua mwanaume anakuja naye ndani, ndani kwangu mimi, ndani kwangu mimi.
Eh bwana.
Tena ni bora ingekuwa tu na watu wengine, sijui na, yani na mabodaboda hawa, yule kijana wa mtaani pale naua, nikikutana naye ama zake ama zangu naua, naua.
Huko cha kufanya huko unapokwenda sasa huko kubaya.
Potelea mbali. Na bora tu niende tu pabaya, kama kutakuwa kuna misumari, sijui kuna michongoma, kuna shimo, potelea pote nikaenda na, lakini mpaka nitimize azima yangu.
Hapana, hapo ndugu yangu unakosea. Na hapo nataka kuingia katika dhambi nyingine. Mungu katuleta duniani hapa tuje tuijaze dunia, sio tupunguzane. Kama ni maji, kama ni maziwa, hayo tayari yameshamwagika. Haina jinsi. Kinachotakiwa kufanya ni wewe kukaa kutafakari ni jinsi gani utalimaliza hili tatizo. Unachotakiwa kufanya wewe ndugu yangu sio kukasirika hivyo. Sio kupita unalia barabarani, wewe mtoto wa kiume. Kama jambo limeshatokea, inabidi ukae chini, utafakari, ujue nini unafanya. Hawa vijana wa bodaboda tabia hiyo kweli wanayo, lakini wewe utakiwa kutembea barabarani unalia, unatoka na machozi. Wewe mtoto wa kiume hautakiwi kulia ndugu yangu. Eh? Mimi katika miezi miwili iliyopita
Bah, kwa hiyo lini tena? Kwa hiyo lini tena?
Kesho.
Kesho saa ngapi?
Kama saa 6 nitakucheki.
Saa 6. Saa 6 mchana au?
Mchana. Sasa unajua usiku.
Unajua sasa mchana nitakuwa kazini. Fanye saa 8.
Kwa hiyo saa 8.
Eh.
Poa.
Hey, mama. Ndo unapika?
Tabia yako sijaipenda hata kidogo. Wewe toka ulivyoondoka ndo unarudi sasa hivi.
Mama. Ndio nimeona saizi hapa ndo nilikuwa naye kupika, nije kupika.
Wewe muda gani ule umeondoka? Na unajua kabisa mimi mama yako naumwa. Umeenda huko umekaa ndo unarudi sasa hizi kweli?
Hey, mama ushaanza yani kuchelewa kidogo tu unaanza kunilaumu. Yaani mimi nimekuja ni hadi hapo nyuma hapo kwa rafiki yangu kule Mwajuma yule. Kaniita mara moja hapo unaongea maneno mawili matatu unaanza kunilaumu. Basi yani ngoja tu niendelee mimi kupika mama.
Hivi Mwajuma ni nani? Unajua kabisa mimi mama yako naumwa. Na mimi ndio ninakutegemea wewe.
Basi mama ushaanza ni habari zako na wewe.
Sio kwamba nimeshaanza. Tabia yako sio nzuri.
Chelewa kidogo tu mtu nimeaga nimeenda nimerudi dakika 0 tu hapa narudi basi unaanza kunilaumu. Basi mamangu.
Sio kwamba basi sijaipenda tabia yako.
Sawa nisamee mama. Ngoja tu niendelee kupika.
Wewe utakuja kuua. Kweli unakuja kunifanyia hivyo mimi mama yako.
Basi nisamee, nisamee mama, nisamee.
Sijaipenda hata kidogo tabia yako mwanangu.
Nipishe basi niendelee kupika. Nauli yako.
Samahani kidogo.
Unasema?
Samahani kwa muda kidogo. Huku ndo nakoishi.
Mimi sikai huku, yani nimepigwa simu nimeenda naenda kumwangalia huyo anaumwa. Mimi sikai huku, nakaa huku. Niko tu.
Samahani, mimi naitwa Afsa Mdigo. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Tuli.
Naitwa Tony. Hivi umeolewa?
Bado na sifikirii.
Na mchumba? Kwa nini?
Ni hivyo tu.
Unamaanisha ulikuwa naye mchumba akakutenda au?
Wana masaa hivi. Sio la kuongea tu.
Kwa nini?
Bado nipo. Ngoja niwahi.
Hapana, subiri basi kwanza. Mbona uko na haraka hivyo?
Basi unajua.
Mimi nimetokea kukupenda wewe.
Unipenda?
Yeah.
Wana mimi nina shida. Kwa kila mtu ukimbeba kwenye pikipiki unamtamani.
Hapana, simaanishi hivyo. Toka asubuhi nipo kazini, sijawahi kusuluhisha mtu kutongoza.
Kwa mimi nijikute mwenye bahati.
Ni vibaya mno, nimetokea kukupenda tu hapa. Amini hivyo.
Okay, lakini basi ngoja niwahi.
Ah, sawa, una haraka lakini pia muda kidogo basi utaongea naye.
Ndio hivyo na haraka.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Basi kia simu yangu hapa imezima chaji. Nige simu yako niandike namba zangu, alafu utanibipu mimi kule simu ikiingia chaji. Nitaona miss call, kama natoka nitakushtua. Tutaongea vizuri kwa sababu nina haraka sasa hizi.
Nahisi kama unanipanga.
Hapana, sikupangi. Serious, nitakucheck.
Kweli? Niandike namba zako.
Poa, lete nikuandikie namba yangu.
Usije ukanipa namba za gari tu.
Hamna, sikupi namba za gari kweli. Nitakupa tu namba yangu.
Basi. Ila nini ukitoka huko kabla hujaondoka inabidi unicheki basi.
Hapa nikifika tu nitaiboost simu, nitakucheck.
Tuli. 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 Shikia mama. Bwana, mimi nimekuja hapa, Tuli ananiambia kwamba kuna jogoo hapa mnamuuza, nimekuja kumuulizia.
Siuzi jogoo wala kuku.
Sawa sawa. Haya mama, mimi ngoja niondoke kwa hiyo.
Labda huko mkikutana tauziana huko huko kuku, lakini hapa kwangu mimi siuzi kuku.
Vipi mbona kimya?
Hivi tukujaje nyumbani?
Sasa vipi si umeniambia kasafiri?
Amerudi.
Sasa rudi ndio mara wiki mbili tayari.
Ndio. Na sasa hivi anaweza karudi kutoka shamba.
Mimi kausha yako mikali rafiki yangu wewe vipi siku.
Hivi unataka kunitafutia balaa?
Kwa tunafanyaje?
Cha msingi rudi kwenu. Kesho sijui kesho kutwa tutaonana, lakini
Yaani wewe ndio kila kitu unaharibu.
anaweza katafuta hapa afu ikawa matatizo ukatafutia mimi majanga.
Za saizi.
Mbili ndio mara tayari. Sawa weka tena kanichukulia kama.
Tunakaa.
Sawa inakuwaje?
Ah, mume wangu.
Sasa hivi.
Poa.
Salama, naona mmerudi kutoka shamba.
Unajua?
Ah, sasa nikafungie bajia.
Ah, poa.
Bila niambie ndugu yangu.
Niambie.
Unajua hii kazi yenu mnaifanya nyinyi, mnakuelekea sasa hivi mnaelekea kubaya.
Yaani unazungumzia kwenye kukabakabwa nini na
Sio kwenye swala la kukabwa. Yaani mienendo mnayoenda sasa hivi kwenye hii kazi yenu sio. Hii kazi mimi nilikuwa najiuliza sana, watu wanasema oh, kazi ya bodaboda kwamba ni kazi ambayo wanafanya watu wauni, watu wasiojielewa. Ndugu yangu, hii kazi ya bodaboda nyinyi ndio mnaiharibu. Na ndio maana watu wengi mtaani wanasema oh, mabodaboda wauni, mabodaboda sijui wanafanya kitu gani. Kumbe hakuna. Nyinyi wenyewe ndio mnaiharibu hii kazi. Kumbe kazi ina kipato kizuri. Kazi wapo wastaarabu ambao wanajiheshimu wanafanya hii kazi. Lakini nyinyi vijana mnaiharibu hii kazi, rafiki yangu bila.
kuharibu kwa vipi labda? Maana mi kama mimi nafanya kazi yangu vizuri tu. Unaona, unakuta mimi akija abiria nambeba, nampeleka anakofika, nachukua cha kwangu, basi naendesha maisha yangu, hakuna lingine zaidi ya hivyo.
Bila achana na mke wa mwaka. Achana naye kabisa. Wewe na mwenzako mwenye vinywele hapa hivi, nyinyi mnamfuatilia mke wa mwaka.
Mimi mbona sipo hivyo?
Na usije ukaona kwamba eti wewe unamfuatilia ukasema kwamba mnafanya mambo yenu, mnajitambua wenyewe kwamba sisi hatuonekani au jamii haituoni. Sivyo. Kama umetembea na mke wa mwaka basi achana naye. Na kama unamfuatilia basi achana naye. Wewe mimi ni rafiki yangu. Na ndio maana nimeamua kukufuata kukuambia ukweli. Kama ingekuwa mimi labda nakuchukia nisingekufuata na kukuelezea hili swala.
Nani kakwambia hizo ndugu yangu wewe?
Achana na mke wa mwaka. Yaani ukiona mpaka imefika stage mimi rafiki yako nimelipata hili jambo, wewe jiulize wangapi mtaani ambao wamelipata hili jambo. Mwenyewe mnajiona kama mnatanua, naenda huku mnachukua huku mnachukua, lakini kwa mke wa mwaka na kuomba rafiki yangu achana naye. Kama umetembea naye, achana naye. Kama ndo bado unamfuatilia, achana naye. Mwaka mwenyewe ashafahamu. Isije akaja kukuta makubwa ukaona kwamba wewe ndugu yangu mimi alifahamu lakini hakuniambia. Wewe mimi ni rafiki yangu na ninayekupenda. Na ndio maana nimetoka huko na kuja hapa kukuambia ukweli ndugu yangu, achana na mke wa mwaka.
Bwana poa, mimi nimekuelewa.
Ng'ombe wewe. Yaani unajua mimi nani? Paka wewe. Mimi nimekuta kwanza nje mpaka kwa mifala. Watu kwa mimi mjinga, si ndio? Mimi nina hasira. Shafahamu mimi mtoto kiume familia yangu imenyolewa kwa hasara kubwa kuhusu wewe. Hawewe mimi mjinga. Watu kwa mimi mpuzi. Si ndio? Wewe unakuja na kijana mwenzako kijana mwenzako unanisumbua sumbua mimi. Angalia mimi nina hasira. Mimi nitakuchinja kwa ushafahamu. Mimi ndio watu mingumi kwa kukukata wewe huku. Sio ndio ninyanyase. Mimi mwanamume mwenye busara zangu na mwenye upendo. Usabe zangu za kijinga jinga. Wewe unafanya mimi fala. Mimi napata tabu nalima mbaazi nalima kunde kwa sababu umesikia? Sababu za mlima masani. Mwanamke mwenzako kama hajafunzwa mwambie kabisa ushafahamu. Siku kuna unyago ujue. Mwambie mwanamke mwenzako basi akifala na wewe vile vile. Ng'ombe wewe.
Zara. Zara.
Be po.
Basi. Mambo.
Po.
Sasa nikutume. Nenda kwa yule dada pale anauza vitu nani kalimati pale. Mwambie anakuita Dilavu yule mtoto wa Numba. Sawa. Fast.
Nimeomba po nakuja. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, unaitwa pale na mwendesha BODABODA.
Ah, nenda kamwambie nakuja.
Unajua mke wangu, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Yaani matatizo unayosababisha mimi unanifedhesha, kwa sababu mimi nina heshima zangu na mimi nina hadhi zangu. Alafu wewe sio mtoto mdogo, kwa sababu ni miaka 16 17, na mwanamke ukiamua kuolewa maana yake ujinga wote unaacha. Lakini wewe unajifanya bado ujinga hutaki kuacha, unajifanya kama mtoto mwenye miaka 15 16, wakati wewe ni binti mkubwa kabisa. Sasa basi, nakwambia kitu kimoja mke wangu Feti, ukiendelea na tabia hiyo, ukifanya tabia hiyo tena, nitafanya kitu kibaya, jamii mzima itanichukia, itaniona mwaka mimi sina maana, sifai kabisa. Kwa sababu wewe hapo ulipo ni mke wa mtu, na mimi nina hadhi zangu hapa mtaani ninapoishi, nina heshima zangu, watu wengi wananisamini na kunitambua na kujali msaada wangu katika jamii ninavyoishi. Lakini wewe unajifanya sio muelewa, wewe unajifanya huna hekima, unajifanya huna busara. Sasa kwa kunifezesha kwako na kunifanya maneno yako ya kebei kebei, napata aibu kwa mtaani, napata kashfa kwa sababu yako. Utakuja kujijutia maamuzi yangu. Utakuja kufanyaje? Kuijutia. Unajifanya kama msikivu ninavyoongea, lakini kumbe sio msikivu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Sio, na uzingatie. Tom, najua umehamia juzi tu hapa,
Ndio.
lakini we ni jirani yangu.
Kweli.
Mimi kuna kitu kinanisumbua sana, tena kinaniadhibu moyoni, kinanitatiza tena nakosa raha. Nani ujue? Mke wangu. Mke wangu mimi ananinyima raha, ananinyima uhuru. Kuna kijana mmoja dereva BODABODA yuko kijiwe cha pale jirani, anatembea naye mke wangu.
Yeah.
Na uhakika, sio nahisi, na uhakika nimekuta zaidi ya mara tatu. Sasa basi nimekuja kwako kuja kutaka ushauri, kwa sababu mimi mwenyewe maamuzi yangu inawezekana nikafanya maamuzi magumu afu nikaja kujijutia. Ninachoomba unishauri.
Kwa hiyo mwaka huu umekuja kwangu kuomba ushauri, si ndio? Sasa mwaka, Wewe huoni kama unanipa mtihani, tena mtihani wenyewe mzito kuliko hata ule wa Nabii Isa aliambiwa na shetani achukue jiwe ageuze mkate? Wewe mwenyewe unajua kwamba mapenzi yashauriki. Ha? Na mimi sijui wewe na mke wako mmetoka wapi. Ha? Hapo huoni kwamba mimi naweza nikakushauri kitu kizuri alafu kwako uende kawa kibaya, au nikakushauri kibaya kwako kawa kibaya zaidi. Kwa hiyo cha msingi mimi nitachokushauri, weka kae katulie kwanza. Kalifikirie hili jambo mara mbili mara mbili. Alafu ndo utoe maamuzi. Sababu mimi najua wewe ni mwanaume.
Unajua Tom, unajua jirani ndo ndugu.
Kweli.
Shafahamu. Sasa mimi nimekuja kwa wewe manake na kuamini. Na ninajua una busara zako. Mimi mwenyewe haina maana kwa nimeshindwa kufanya maamuzi. Shafahamu?
Yeah.
Mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya maamuzi. Lakini maamuzi yangu mwenyewe yatakuwa maamuzi ya hasara. Aidha nipate hasara mimi, apate hasara dereva bodaboda, au apate hasara mke wangu. Watu watatu sisi tutapata hasara. Sababu ile ni ndoa. Alafu ndoa, yani ndoa tumekaa muda mrefu mimi na mke wangu. Lakini yani dereva bodaboda imekuwa sababu. Eti sasa mke wangu anakuja ananidharau. Yani anavunja heshima, anakiuka maadili kwa sababu ya dereva bodaboda. Kwa mimi nina maamuzi yangu ya kufanya. Ila maamuzi nitayofanya, jamii mzima mimi itanichukia.
Punguza jazba. Kwanza jambo hilo inabidi ulifikirie mara mbili mbili. Kakae kwanza katulie, alafu uje uamue tena mara pili. Kwanza nakwamba upunguze hiyo pressure yako, alafu uamue tena. Unajua? Kaa we mwanaume najua, eh? Lifikirie mara mbili mara mbili. Ushauri wangu mimi naweza nikakugea mzuri ama mbaya. Eh? Nikakugea mzuri labda ukapata mafanikio sana. Nikikugea mbaya tutakuwa tuelewani mimi na wewe.
Vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama fresh.
Niambie vipi? Unatokea wapi?
Anatokea zangu kwa mama mdogo na zangu.
Sasa kwa hiyo fanya mambo basi.
Kwa hiyo
Mimi sishakwambia mbona kwa hivyo rafiki yangu wewe siku zinaondoka hizi. Afu mwisho wa siku mpaka kila mtu ajue hapo. Wakati swala la mara moja tu ile.
bwana kwa sasa hivi kwa leo bwana tufanye kesho.
Rafiki yangu wewe, kuna mtu anajua kesho yake?
Yaani hapa naenda nini
Sasa mambo ya kesho nani anajua kesho yake hapa rafiki yangu wewe? Wewe kesho unaijua?
amna sijui ila
Sasa kwa nini basi fanya hivyo bwana mdogo, mbona unakuwa mambo yako sio wewe? Kama vipi tuna na mimi hapo faster nini?
lakini mimi nawahi mume wangu la siku nipitia.
Yeye sasa atajua kwamba unaenda kwa swala la kurudi nyumbani sasa hivi. Ukishafika nyumbani tena unaanza kupiga, ukimaliza unamwaga unaenda wapi?
Yaani tuingie kwenye lipoli tukutana na nyoka.
Nyoka wenyewe anaogopa binadamu. Sasa wewe unafikiri acha mambo yako bwana na wewe bwana. Wewe kama vipi fanya hivyo bwana. Tuondoke bwana, acha faster. Tunaona watu tunaona.
Vipi? Ngoja ngoja ngoja. Ngoja basi, ngoja ngoja.
Niachie.
Ngoja. Tulia kwanza, tulia basi. Ah, tulia. Wewe ni kwamba solution kumpiga mke wako ndio solution.
Nisikilize, nisikilize, Tom, nakuheshimu, nisikilize kwanza, nisikilize basi.
Nani kakwambia hivyo? Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja, ngoja.
Kwanza nisikilize basi nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Ngoja basi.
Unajua sikiliza.
Tulia basi.
Tom, sikilize. Siku gani nilikupanga, nafahamu nilikupanga.
Tulia.
Kuhusu dem nafahamu.
Tulia kwanza, tulia.
Dem bado anaita michongo za ushajua,
Tulia, tulia nikwambie. Ah, tulia kwanza. Mbona kama hivyo?
sikiliza, nisikilize basi.
Eh?
Huyu dem nimemkuta mwenye live ushafahamu. Siku ile nilikwambia kwa mshikaji nimemfumania zaidi ya mara mbili. Leo pia akarudia tena. Kwa mimi siwezi kumwachia kizembe ushafahamu. Mimi nipo tabia zangu kuhusu dem. Ushanijua.
Sasa mwaka.
Sasa mimi sasa hivi siwezi kumwachia kizembe zangu ushafahamu.
Mwaka vipi?
Dem kafanya mambo mengi ya kijinga jinga.
Ngoja.
Nisikilize basi nikupange, sikia. Huyu dem anatabia za kimpumbavu ushafahamu. Nilikwambia mara kwanza nimefumania nikapotezea. Mara ya pili hiyo zaidi ya mara tano ushafahamu. Huyu dem yani mimi niko naje nikafie jela, niende nikauze segelea kuhusu dem. Bwana ni mchizi na kwenye kichwa chake.
Wewe mwaka ushawahi kwenda jela wewe mwaka wewe mwaka. Ushawahi kwenda jela wewe? Eh?
Nisikilize basi, nisikilize.
Ushawahi kwenda jela?
Oya, mwanangu mimi nakuheshimu kama ndugu yangu.
Eh? Kwanza jela unapajua kwanza mwaka. Jela unapajua. Alafu sasa hivi serikali inaangalia sana kina mama. Wewe mwaka unataka ujiweke sehemu gani wewe? Eh? Wewe kwa hiyo nilivyokuambia tulia pale, ufikirie ndio hicho ndio umeona cha kufikiria.
Nisikilize basi.
Eh?
Kwa vigezo hivyo, serikali inatetea sana wanawake. Kwa hiyo mtu alinyanyasa serikali itawatetea.
Ah.
Si ndio?
Ndio inaangalia wanawake, lakini wewe mwenyewe unabidi utumie akili yako. Eh?
Kwa hiyo ili nizidi kudharaulika.
Ah.
Mimi nishapezeka sana.
Ndio ngombe vipi?
Yaani dereva bodaboda, nasema dereva bodaboda kweli.
Tulia, tulia. Tulia basi. Ah, kae pale, mimi nataka niongee na shemeji. Kae pale. Mambo gani mwaka hayo? Shemeji, niambie.
Shemeji, naomba uweze kumbadilisha mawazo yake abadilike. Asichukue uamuzi huo. Anisamehe. Mimi najua ni shetani tu kanipitia.
Kwa hiyo yeye kaamua kuchukua uamuzi wa kukuacha, si ndio?
Ndio
Sawa, nitakusaidia. Lakini sasa kwa wakati huu hapa, au kwa vile vitimbi alivyokuja navyo hapa, zile mbingili mbingili alizokuja nazo hapa, sidhani kama mimi leo nikienda pale atanielewa.
shemeji, tupo chini ya magoti. Naomba uende ukampata badilishe mawazo yake. Anisamehe. Mimi ndio kosa nimefanya, lakini shetani kanipitia shemeji.
Sawa shemeji, tulie, mimi nitaenda kumwambia, nitaenda kuongea naye na atanielewa, kwa sababu yule mimi ndugu yangu, jirani yangu, na swala hili alishakuja kuniambia mimi. Mimi nikamgea ushauri mzuri tu kwamba asiachane na wewe, nikakutetea zaidi. Lakini kama kashachukua uamuzi huo, wewe kwanza wewe mwache kwanza, hasira zake zipungue. Zikishapungua hasira zake, mimi nitamwambia, atanielewa tu. Wewe nenda kwanza nyumbani.
Sawa shemeji.
Ah, sawa.
Wacha mimi.
Haya. Safari njema. Unajua mwaka, maamuzi uliochukua ya kumwacha mkeo
Mm.
sio mabaya.
Ndio.
Sio mabaya sababu kwanza naomba radhi.
Mm.
Sababu sikukwambia siku nyingi hiki kitu ambacho nataka nikwambie.
Ndio.
Sababu muda ambao wewe ulikuwa unatoka na mkeo nyuma walikuwa wanakuja watu.
Mm. Mm.
Walikuwa wanakuja watu bodaboda, mimi nilikuwa nawaona, Na pale kulikuwa sio wanapika nini, sio kalimati, sio bahia, sio nini zile.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naona vijana wengi pale wanakaa. Kuna vijana wengi wanakuja baada wewe kutoka.
Ndio. Mm.
Na mara nyingi nilikuwa namuona njiani njiani huko, unajua wamesimama na watu nini.
Mm. Ndio.
Lakini sikutaka kuingilia mapenzi kwa sababu mapenzi yaingiliwe. Na mwenyewe unajua kwamba mapenzi yaingiliwe.
Ndio.
Kwa hiyo sikutaka kuwaingilia.
Mm.
Na ningeingia kwa sababu ningejua kabisa wewe tusingeelewana na usingenielewa.
Kweli.
Unajua? Kwa hiyo nikaona bora ulione mwenyewe kwa macho, alafu
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe uchukue maamuzi. Ndio maana nikakupa ushauri ule. Na nimegundua asilimia nyingi ya vijana hususa bodaboda wanadili sana na ngono zembe.
Ndio.
Kwa nini tuite ngono zembe? Sababu naamini wale vijana yani kwamba wao watakuwa katika uhusiano ule kujamiana, watakuwa wanafanya fanya, unajua? Ina maana ikishafanya fanya pale, kama kutakuwa na ugonjwa basi 100% ya bodaboda hakuna atayepona.
Ndio.
Sababu naamini uhusiano wao utakuwa unazunguka, labda huyu leo bodaboda huyu katembea na labda sijui na huyu kidawa, na huyu labda bodaboda kimwacha naye kidawa atakuja na bodaboda mwingine atakuja Atamchukua.
atamchukua.
Sasa kama kuna magonjwa pale si anazunguka pale pale.
Ndio.
Ina maana hakuna mtu atayepona. Na pili, kwa wadogo zetu, unajua wadogo zetu wanasumbuliwa sana na bodaboda. Unajua kitu ambacho sio kizuri. Unajua. Alafu mimi nataka nikushauri kwamba sasa hivi umeamua utulie, basi tulie. Unajua, achana na mambo ya mahusiano, achana na mambo ya sawa, unaweza ukawa na mtu lakini mtu unabidi uombe kwanza.
Ndio.
Mke bora utoka kwa Mungu. Uombe, bwana, mimi Mungu nataka nipatie mke bora. Utapata, na mimi utapata mwanamke ambaye atakupenda na yeye utampenda. Atavumilia shida zako. Mtenda sawa. Kuliko ile kurukaruka mara naye utaanza kurukaruka mara mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwisho siku utajikuta naye katika vijana ambao mnaingia katika ugonjwa. Na ile inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi kama hapo, tulia, fanya maendeleo.
Sawa. Sasa Tom, katika vitu vyote ambavyo ulivyoongea leo na ushauri mzuri, yaani ndio umetoa ushauri mzuri na ushauri wenye maana kabisa. Kwa sababu gani? Kutokana na mapenzi mwanzo alishanitesa. Na sasa hivi sasa niko serious. Kwa sababu gani? Sasa hivi lazima kwanza nitulie.
Ndio.
Nichague mwanamke kabisa mwenye busara na mwenye nidhamu. Shafahamu? Sio wanawake tu ambao wanahangaika hangaika, sio wanasema sio wanadanga danga ovyo ovyo. Nitakuja nitaadhirika kama mwanzo. Na nashukuru Mungu kweli kwa ushauri wako.
Na mimi nilikuwa nataka ulione hili. Unajua, kabla sijakwambia uone mwenyewe kwa macho yako.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Sasa hivi
Karibu. Sawa.
Kwema.
Kwema.
Mmeo tumemkuta.
Mume?
Sikiliza. Hapa unaongea na askari. Wewe hauhusiki na chochote, ila mme wako ndo anahusika. Kwa hiyo tunamhitaji. Maana tuna ushahidi tosha yuko ndani.
Mwaka. Mwaka. Kuna wageni.
Mimi sio sababu. Mimi sio sababu.
Akili huna ndio maana umeachwa.
Zile vipi? Wewe unaweza mwenyewe usimeachwa vipi kama nimeachwa mimi?
Wewe unang'ang'ania mtu ambaye Basi mimi akili zangu ziko vizuri.
Wewe umeachwa kama nimeachwa mimi. Haiko vizuri vipi?
Wewe ndio umeachika umekuwa na wengi.
Wengi ni wapi?
Wanawake kibao na kwa kama boya.
Sema niwaambieni kitu kimoja. Yaani kati ya wewe na wewe mimi nawaangaliaga tangu tu, yani tangu kijua hichi tumekianzisha, mnapendaga sana yani ubishano ubishano kijinga.
Hasa
Wewe hapo sio huyu. Wewe ndo unapenda ndio maana urefuki wewe.
Mimi nakwambia hivi hasa
mfupi kama
Huyu toka ameachwa na akili zake nazo zimekuwa.
Wewe mwenyewe umeacha vile vile kama nimeacha mimi.
Achwa nani mimi nimeoa. Wewe bogi.
Lakini alikuwa demu wako?
Demu wangu ndo asema niache.
Mbona
ngoja ngoja ngoja, mbona si kitu kamwacha? Mbona tuzungumze?
Ndio tunazungumza hapa, ndio maana ameachwa.
Wewe umefanya nini?
Wewe umeacha, mimi nimeacha, sijaachwa.
Haya, mtaalamu wa draft nishafika hapo. Mtaalamu wa draft nishafika. Eh? Subiri uone hapa, ya Mungu ndo ndongole nuksi baraka kumpata mtu. Subiri niingie afu uone kama mimi sio fundi au fundi. Niko na michezo nimepata mke. Watu mpeni, mpeni, mpeni. Nimepata mke. Msumbiji hapo.
Mpeni.
Eh?
Maana Usiende Zanzibar kule ukasema mpeni, mpeni.
Mke.
Watu watakung'ang'ania.
Wamenipa mke dude hili. Ah, nani anajua?
Watakung'ang'ania huko Zanzibar.
Nani anajua?
Mbona ukamwokota tu hapa anamfunga na toka mwanzo anamfunga yeye.
Umekula hadi baba.
Eh, nimekula baba.
Umekula mpaka mama.
Sasa namuonea tu hapa.
Unajua?
Sasa kumfunga unajua.
Nakuaje wana? Shwari vipi? Kama kawa. Kuna mtu anayeliweza hapo?
Mwenyewe ujue utapata na nani hapa?
Ah, sijaona sasa mtu akugusa. Oya Kibungo. Njoo mwanangu. Kwa Kibungo ile ishi mwanangu, mimi nikupanga kutaka kuelewa bado unaendelea. Kwa nini mwanangu? Nikwambia achana na yule mwanamke lakini wewe bado. Sasa mimi nakwambia ukweli, mmewe keshajua. Sawa, kwa unatembea na mke wake.
Mwanangu nilijua unaongea kitu cha maana, ni umenitoa pale, mimi niko naangalia draft pale kicha yangu, mimi nikajua unakuja hapa unaniletea hata dili rafiki yangu. Mimi nimeamka tangu asubuhi sina hata hela. Unakuja kuniletea mambo ya kijinga kama hayo rafiki yangu.
Kwa hiyo mimi maongezi nayokuambia ni upumbavu.
Unanirocha kwa sababu gani? Dakika za nyongeza mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mchizi bote kama angekuwa anataka kunitafuta mimi kitambo alikuwa kashanitafuta, kama kujua hajajua jana wala juzi. Umeshanielewa? Demu wake alijilei mwenyewe na akijilei tena mimi naendelea kuchapa kama kawaida. Alafu napita hivi kama naweza mwambie nitafute. Hivyo yani kama kakutuma wewe basi mrudishie salamu zake. Bwana Kibungo kasemaje? Demu wako alijipendekeza na akijipendekeza ataendelea kumlala vile vile. Mimi ninavyokuambia hivyo. Na kama naweza nitafute.
Sasa kutafuta wewe, akikutafuta wewe si ndo anakumaliza kabisa.
Kama safari zako zingine bora ufanye uende. Umeshanielewa?
Fresh mwanangu, lakini sio hivyo.
Ndio nakuelekeza Na kama akakutuma mwambie aje mwenyewe.
Mimi nakupanga hivyo. Mimi hajanituma.
Ndio hivyo mwanangu, mimi nimemaliza.
Ila jiangalie mwanangu.
Hilda, kwa nini unautesa moyo wangu hivyo? Eh? Hilda, nakupenda. Nakupenda sana Hilda, amini.
Nimaliza.
Nimemaliza, lakini bado nasubiri jibu toka kwako.
Unaniruhusu niende? Unaniruhusu kwenda? Majibu hayo hayo ndo kila siku nakwambia sikutaki.
Hilda,
Kila siku naongea neno moja, sitaki, uelewi.
Hilda, usinifanyie hivyo. Nitajitahidi kufanya chochote ili nikuridhishe.
Chepi utachofanya utaniridhisha mimi? Utanitimizia nini mimi mpaka nikalizike?
Hilda, mimi ni mwanaume. Nitajitahidi kwa vyovyote nitakutimizia unachohitaji.
Na kujua wewe mwanaume, ila cha kuniridhisha mimi hauna. Kitu gani ulichoniridhisha wewe?
Hilda,
Kwa yani hali hiyo uliokuwa nayo.
Hivi jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Unanilisha nini mimi?
Hilda, mapenzi sio sura, mapenzi sio nguo Hilda.
Hivi
Nikupenda toka moyoni.
Umemwona ninayempenda mimi? Umemuona ninayempenda mimi? Mwanaume ukimwona handsome boy ni, lakini sio wewe. Una nini? Kibongo.
Hilda.
Kibongo. Kibongo.
Unasemaje? Mbona unajinyosha nyosha? Ni unasemaje?
Amna. Yule pale.
Yule kafanya nini sasa? Yule pale kafanya nini?
Yaani yule alisimamisha pale mara moja.
Sasa kakusimamisha mara moja. Mimi nataka nifanye nini? Wewe umeamua kuendelea kuwa na wale wapumbavu ambao hawana akili vizuri. Mwenye na mimi sina maana. Unasimamishwa barabarani unasimama simama tu.
Amna.
Kumbe nini tatizo? Ha? Kumbe nini sasa? Wewe umesimama pale umekaa kabisa unamsikiliza kabisa umekaa unamsikiliza. Hapo sasa hivi unaniambia yule pale tu anisimamisha sijui na nini.
Yule anakuaga tu msumbufu msumbufu.
Sasa kama mtu umeshajua msumbufu, kwa nini anakusimamisha unasimama na kama ushajua huyu akinisimamisha anakuwa msumbufu? Kilichosababisha usimame nini? Sema nini? Sikiza nikwambie sawa. Tangu nimeamka ninavyokuambia. Pikipiki langu linanisumbua, linanisumbua. Alafu tena nataka kuja kunichanganyia akili, mimi sitaki. Niache. Niendelee na shughuli zangu.
Unajua jana nilipewa hela.
Umepewa?
Nilipewa hela. Sasa nitaenda kugomboa.
Ah. Tunagomboa pikipiki yangu. Ah. Basi poa. Unaenda wapi sasa hivi? Kwanza kwa pale kwa kusimamisha ule boli unaenda wapi kwanza? Maana ule boli nao kusimamisha tu kiajabu ajabu kwa ulikuwa unaenda wapi?
Amna. Nilikuwa naenda tu mizunguko yangu huko na nilikuwa naenda tu huko kina.
Ulikuwa unaenda kufanya cha maana?
Amna, sio cha maana.
Kwa sababu ulikuwa uende kufanya cha maana. Sikiliza sasa. Twende.
Sasa uko wapi?
Sema kwamba njoo. Wewe njoo huku.
Sasa twende nyumbani jamani.
Unakuja huku uje. Kama unakuja wewe njoo. Habari bosi.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Ona huku saizi na chombo kiacha wapi?
Yaani natoka zangu nyumbani hapo, nilikuwa najisikia sikia vibaya, chombo ni cha mshikaji naenda kumwangalia. Sawa, shikamoo.
Sawa. Hii wiki ya ngapi sasa hujaleta hela?
Nadhani kama wiki ya tatu hivi inaisha bosi wangu.
Sio kama wiki ya tatu, sema ni wiki ya tatu. Eh? Labda nikuulize swali moja. Katika mkataba wetu tulikubaliana kwamba utakuwa unaleta hela kwa muda gani?
Mkataba unazungumza kwamba nilete pesa kila baada ya wiki moja. Na nafahamu wiki ya tatu hii inaisha pasipokuwa na mawasiliano yoyote kwako wewe, ila sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka leo hii mimi sijaleta pesa, kama unavyofahamu, Kile ni chombo kina matatizo aina mbalimbali, na sio kila tatizo tunapenda sisi madereva kumshirikisha bosi. Hapana, matatizo mengine tunapenda kusolve sisi wenyewe ili tuje kufanya nini? Kulinda kazi yetu. Ila nahisi sometimes matatizo haya tunaokidhi sisi wenyewe madogo madogo katika pikipiki zetu au katika vyombo vyetu tunavyovitumia ndio yanakuja kusababisha kwamba tunakosa hata kazi yenyewe, na kati yenyewe tunafanya kwa niaba ya kulinda chombo chetu. Labda niombe kitu kimoja bosi wangu. Hata hivyo bila hata kukutana naye hapa, ilikuwa ndo naenda hivi nimcheki jamaa, nichukue na simu yangu niweze kukujulisha yaliyojiri na ili uweze kunielewa. Bahati nzuri tumekutana, sina budi kukwambia tu. Naomba wiki moja tu nitakuwa nimesharejesha ile pesa yote na nitakava zote zilizopita.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kila mfanyabiashara anategemea zaidi faida na sio hasara. Kwa hiyo unahitaji hiyo pesa.
Poa bosi. Yaani bahati yako tu umenikuta nimetoka kulala. Yaani ungenikuta tayari nishakula vyangu wewe. Nafikiri ukinichukulia pikipiki lako nafikiri mimi nitakosa. Njoo chukua uchafu wako. Bravo.
Pikipiki.
Naomba unipeleke Mseni.
Nikuweke wapi? Pikipiki iko wapi?
Pikipiki nimemwachia mshikaji.
Mshikaji gani?
Si ndio mwenzangu hapo.
Okay, sisi si mbali tunakoenda.
Hamna hapo tu, sio mbali, yani tunatembea tu hapa dakika 0.
Sawa, twende.
Sio. Mimi nimekuelewa bosi.
Mimi sikufichi, mimi nakuelesha maisha.
Sawa.
Kwa sababu siku ile nimeongea na wewe ukanipa sound ukaniambia wiki moja nikupe.
Ndio.
Wiki moja imepita.
Naam.
Leo nakufuata naongezea wiki nyingine.
Hapana bosi.
Twende
Tunaenda lakini kwa mimi sitaki kufika mbali kwa sababu si unajua hapa nimeacha pikipiki yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie tu, unajua kuongea mbele za watu vitu kama hivi havihitajiki. Labda nikwambie tu. Mimi naomba kesho panapo majaliwa muda kama huu, mimi nikupatie mzigo wako ili tusiendelee tena kufuatana fuatana.
kesho.
Ndio.
Kesho.
Kesho.
Unaitamka mwenyewe kesho.
Kesho.
Asante, ilikuwa wiki, imekuwa kesho.
Ndio.
Haina shida. Kazi njema.
Poa, salimie.
Shua vipi?
Fresh.
Vipi leo mbona mchana mchana hivi?
Naomba funguo yangu.
Eh?
Naomba funguo yangu. Sasa unapoguna unamaanisha nini? Hiyo pikipiki ninunua mimi na wewe?
Mbona ghafla naomba tu funguo sijakuelewa.
Naomba funguo yangu. Hiyo pikipiki ya kwangu ya kwako. Mimi ndio niliamua kukupa hicho chombo ufanyie kazi na kwa muda wote anza kuja ukichukua. Short and clear. Kwa naomba funguo yangu.
Yaani
Naomba funguo yangu. Short and clear.
Salamu alaykum Mr. Kobe.
Alaikum salam. Kwema kwema.
Ah, kwema vipi?
Safi, naona uko na rafiki yako. Kibungo.
Naam.
Vipi mbona siku hizi naona upo upo tu? Pikipiki iko wapi?
Da. Yaani shie sasa hivi sina pikipiki na ndio maana niona tu nipo mtaani na kazungukani nipo kama sipo.
Sasa unajua kijana, mimi nakukubali sana.
Naam.
Kwamba kiukweli Kibungo, mimi pale nyumbani nina pikipiki na pikipiki yangu haijapata mtu bado.
Ndio. Sawa.
Ila kwa sababu wewe nakuamini inakuwa haina shida. Kwa sababu sasa hivi naelekea msikitini, nitakiwa turudi hivi, lakini kwa sababu naelekea msikitini, kesho asubuhi njoo nyumbani pale. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Sawa.
Haya.
Sema utakuwa umefanya jambo la maana kweli yani. Kwa sababu siku tatu nne hizi nilizokuwa nimekaa mtaani hizi.
Ah.
Da! Afu asante shehe, japokuwa sijapata.
Haya bwana shehe, haya bwana.
Wewe nini na wewe?
Kwema.
Ah, Shegopi. Haya bwana shangu.
Haya bwana, ngoja niwe msikitini bwana.
Sawa bwana. Ah, Shegopi.
Poa bwana shehe.
Haya bwana.
Haya bwana.
Nakuona kuna
Ndugu yangu Tobi, ngoja nikwambie. Unajua mimi kuna jambo linanitatiza sana na nakosa hata amani.
jambo gani?
Unajua mimi naumwa mwenzangu.
Naumwa.
Tena naumwa vibaya afu sielewi hata ugonjwa gani naumwa.
Kuumwa unaumwa. Lakini uelewe ugonjwa gani unaoumwa.
Ndio. Yaani nakwambiaje? Au labda nikuelezee tu kwa ufupi. Yaani mkojo unavyonibana pale, iwe asubuhi, iwe mchana, muda wowote ninapobanwa na mkojo, yaani kitendo cha mimi kwenda kukojoa tu, uume wote unaniuma, unaniuma vibaya mpaka natokwa na usaha ninavyokuambia. Wewe
Hospitali umeenda?
Tobi, hivi ninavyokuelezea hivi, nafika hospitali namkuta sijui ndo nesi sijui dokta, naanza kumwambiaje yani, namwambia naumwa nini yani, kwa mfano mpaka ili anielewe mimi ninachoumwa mimi nini, namwambia.
Baba. Wewe ushaukwa.
Mbona unaleta masiala sasa? Mimi nakwambia uko unakuja kuniletea masiala Tobi.
Hayo sio masiala, huo ndo ukweli. Ukiendelea kukaa hivyo hivyo bila kwenda hospitali kupata dawa, kitakachokukuta usije ukamlaumu mtu.
Sasa Tobi, mimi Tobi naogopa hospitali, naogopa, namwambiaje sasa?
Unachokiogopa nini kikubwa kwanza? Kapelo, kama kawaida.
Niambie. Kama kawa issue au sio?
Fresh vipi? Ah, kama kawaida. Naona una henyi henyi kidogo yani.
Si unajua kijiweni. Naenda kuangalia kwanza michakato.
Eh bwana mwanangu, yaani hapa nina bonge la issue.
Issue gani tena hiyo mwanangu?
Siku sio watoto wa BODABODA.
Wale watoto wamefanyeje tena?
Tushajua lakini au?
Wameshaharibu au mimi tayari yani nishapata mwanangu.
Kibungo. Ah, jamaa iko hivi yani.
Kafanyeje tena Kibongo? Kapata ajali au?
So ajali. Mtoto kashaukwa.
Kishaukwa. Ah, mwanangu masiala hayo bwana.
Sasa masela nini mwanangu? Kwa hiyo mimi nikongope.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule kishaupata?
Yaani kashaupata juzi kati mwenyewe kanisimamisha mwenyewe. Ah, kaniambia kila kitu.
Unajua nini mwanangu? Yule jamaa yule. Yeye alikuwa anajifanya ni ndo mambo fulani nini mzee anawabeba beba mara akamchukua mtu fulani. Sasa kumbe mwanangu
Tayari. Yule alitembea na Hilda. Unasoma hapo?
mimi nakuelewa.
Na Hilda ametembea na Hobi. Na Hobi ametembea na yule msichana mwingine Kape yule.
Ndio.
Umeona? Na yule jamaa yule Jabidi Muksi Mbofu yule. Na yule naye atembea na Hilda.
Sasa huyo huyo mshikaji unayemtaja huyo katembea na Ashura.
Ha?
Eh.
Mbona watu wanavyojichanganya mwanangu?
Baba, yani wale watoto sasa hivi tutawapeleka wale.
Namaanisha kuwa tutawazika. Aha, sasa hivi sikuna dawa mwanangu ujue.
Baba, zile dawa tu.
Basi unarefusha maisha.
Ah, mi bora nilivyokuwa mkulima na mfugaji.
Aha.
Yaani kipindi kile nilikuwa nakataa kataa, lakini sasa hivi baba, bora niwe mfugaji na mkulima. Wanangu, achana nao wale watoto. Ila mambo yangu siwe mengi. Mimi naelekea ndeni mwanangu.
Haina noma basi mimi ngoja niende zangu kijiweni mwanangu.
Si unajua mwenyewe. Poa mwanangu, poa.
Poa.
Wa Kibungo. Kibungo. Wa vipi ndugu yangu?
Safi niambie.
Fresh mwanangu, mambo ni aje mwanangu?
Ndio hivyo mwanangu.
Eh? Vipi tena mbona vikontena rafiki yangu wa jioni jioni inakuwaje?
Nimetoka kuchukua msosi hapo naelekea nyumbani.
Mbona kitenge tena mshikaji wangu? Unaumwa?
Yaani ndugu yangu naumwa vibaya.
Unaumwa nini tena?
Yaani naumwa ugonjwa hata siuelewi yani. Ndugu yangu yaani naumwa natokwa na usaa mbeleni vibaya.
Eh?
Wewe acha afu usaa mzito unanuka vibaya.
Hilo gono hilo mwanangu, na mimi nilikuwa na ugonjwa kama huu mwanangu ulikuwa unanisumbua. Mimi nikaenda kwa bla zangu Madale. Nimeenda kwa bla zangu Madale, ni dokta mimi. Nikamweleza kila kitu kilichokuwa kinanisumbua mimi, kashanitibia. Umeelewa? Kwa hiyo naye cha kushauri mshikaji wangu, inabidi uende ukapate tiba. Hivi ulishawahi kwenda kuonana na dokta kweli?
Babangu kwa ugonjwa unaumwa. Yaani naogopa hata kwenda hospitalini naenda kumwambia nini dokta au sijui nesi. Yaani sielewi ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nilienda Madale. Na ndugu yangu kule bla zangu ni dokta. Nimeenda kule bidi nitibie mwenzako. Yaani nilikuwa na maradhi kama haya haya. Umeelewa?
Sasa si umeona sasa? Afadhali ndugu yako tena wa kiume ndo dokta. Sasa kwa mfano hebu ufikiria Obi, naenda kwenye ile hospitali kwa mfano hapa hospitali yetu si ndio hapo, naenda pale nakutana na dokta wa kike hayupo, dokta wa kiume hayupo pale. Nakutana na mwanamke. Hebu piga mahesabu kwamba nafika pale namwambia mwanamke namwambia nini ndugu yangu.
Lakini hilo nao kweli.
Sasa kumbe afu amba mimi ndio hospitali.
Ila sema nini mwanangu? Sema nini? Kwa mtoto mmoja niongee naye mchana hapa. Yangu niongee naye mtawakati hapa sio bwana. Sema kesho nitakuja kucheki mshikaji wangu.
Poa sema poa.
Lakini pole sana ndugu yangu.
Asante bwana.
Tuko pamoja mshikaji wangu. Kesho nitakuja hapa.
Poa. Poa.
Poa poa.
Hivi swala la hospitali unalichukuliaje na hiyo hali yako uliokuwa nayo? Unajua nini Kopi? Mimi sio kwamba sipendi kwenda hospitali. Na sio kwamba mimi nateseka sana na nataka sana kwenda hospitali. Lakini najiuliza nikifika hospitali naanzaje kumwambia dokta au nesi naumwa nini?
Unajua siku zote Kibungo, mficha malazi kifo anajiua. Si ushanifahamu? Sasa unafikiria kwamba ukienda hospitali utawaambia vipi? Sasa uone kwamba unaendelea kuumia. Umeshanifahamu? Kinachotakiwa utoke hapa uelekee hospitali.
Mimi hospitali siendi bwana.
Kwa hospitali uende, si ndio? Sikiza ndugu yangu Kibungo. Haya maisha unajua. Alafu isitoshe bado kijana mdogo. Umeshanifahamu? Nakumbuka hii tiba inawezekana kabisa yani. Sawa, unaenda hospitali unapata tiba, kila kitu kinakuwa sawa ndugu yangu. Hebu naomba unisikilize kama mimi kaka yako, kama ndugu yako. Naomba uzingatie hilo ndugu yangu. Naomba uende hospitali.
Kwa hiyo unasaidiaje sasa?
Tatizo sio nakusaidiaje, unachotakiwa uende hospitali ndugu yangu. Hebu naomba unisikilize. Naomba uende hospitali ukapate tiba. Ueleze kila kitu ambacho kinachokusumbua. Watakusaidia, wewe amini ninachokwambia. Naomba uende hospitali ndugu yangu. Sawa?
Poa, poa.
Sio poa, inatakiwa uende hospitali ndugu yangu. Okay, sasa sikiliza. Mimi nashukuru kwa kunikubalia ombi langu, ila zingatia hilo ndugu yangu. Siku zote mficha uchi huwa hazai. Sasa unapokuwa unakaa unafikiria kwamba dokta sijui utamwambiaje huku unaendelea kuumia. Sasa swala la kuumia na swala la kwenda kueleza ukweli matatizo yako, ujue jinsi gani ya kupata tiba, ipi bora. Haya bwana Kibungo.
Poa.
Hivi Kibungo, mbona kwa somo leo mtu wangu?
Unajua mimi unanizingua ujue Kopi, mimi nakwambia.
Sasa nakuzinguaje wakati mimi wakati uzima kwako mwenyewe?
Sawa, uzima kwangu mwenyewe na kuumwa na mimi, maumivu yake najua mimi. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi ambao kwa nikutana na wewe mpaka nataka nibadilishe njia kwa sababu wewe unakuja kuniambia ambia tu oh, nenda hospitali sijui na nini. Bwana, huu ugonjwa unavyoona utakuja uishi wenyewe.
Sasa kwa nini ulinidanganya?
Nimekudanganya nini?
Wewe tulielewana kabisa ukakubaliana na mimi nawe kwamba unaenda hospitali, sasa kitu kiko wapi sasa hivi? Mbona
Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi ninavyokuwa nakukubalia wewe nitakwenda hospitali, si kwamba nitakwenda kweli. Kwenda mimi hospitali siendi, na nakukubalia usiendelee kunipotezea muda wangu. Upo? Ili mradi usinipotezee muda, ndio maana nakukubalia tu bwana, hivi na vile hivi na vile, basi wewe fanya mambo yako. Saizi usiku nenda kapumzike mwenyewe, nataka nikapumzike bwana. Wewe vipi? Yaani nenda hospitali pale namkuta nesi kakaa, namuonesha nini sasa?
Kwa hiyo sasa swala pale ni swala kumuonyesha au swala inabidi upate tiba? Sasa swala linahusiana nini kati ya swala la mwanamke? Kwani mwanamke kuangalia ajabu kitu gani?
Sasa kwa hiyo mimi atanipaje tiba bila kuona ugonjwa wenyewe?
Hilo sio tatizo sasa. Kwa sababu gani kinachotakiwa wewe upone si uzima wako?
Mimi siendi hospitali bwana. Usiniambie mimi ni uzima wangu, uzima wangu ni wewe unakuhusu nini uzima wangu mimi? Hivyo.
Haya poa, hamna noma. Sikiliza nikwambie, hilo utakuja kunikumbuka mtu wangu.
Wewe baba taifa bwana, nenda.
Kwa sababu unanifanya mimi sina akili. Haya, wewe endelea kuficha maradhi hayo.
Kwa nini bwana nipotezea muda wangu mimi?
Mtu gani bwana usioambilika wewe, unaambiwa nenda hospitali kwa faida yako mwenyewe
Nenda bwana, kwa unaumwa yeye naye kafanye basi ufaidi upate.
Haya bwana, haya wewe jitia hivyo hivyo wazimu wako.
Muone mwembamba kaa na nini?
Karibu. Asante. Ndio tushafika hapa. Asante sana.
Kibungo. Unaendeleaje ndugu yangu?
Ndio wewe mdogo mdogo.
Salama.
Na salama, karibu.
Asante, pole sana.
Asante. Najua.
Dokta, mgonjwa mwenyewe ndio huyo hapa.
Yeah. Bana, pole sana ndugu.
Asante dokta.
Sawa. Jamaa hapa alishanieleza hii tuzidi kuhusu wewe, kwa hiyo ondoa wasiwasi, mimi nafahamu vizuri matatizo ulionayo. Lakini kiukweli sikubeba dawa yoyote wala sina kipimo cha aina yoyote ambacho nitakachoweza kukufanyia hapa. Umeelewa? Kwa sababu magonjwa haya ya zinaa kiukweli yako mengi. Umeelewa vizuri? Sasa naweza nikasema nikubebee dawa ya kaswende, kumbe wewe unaumwa pangusa. Naweza nikakubebea dawa ya pangusa, kumbe wewe una gono. Alafu hivyo vitu viwili vitakuwa tofauti. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa ninachokuomba kesho jitahidi, kwa sababu hii mida imekwenda. Umeelewa vizuri? Njoo na huyu jamaa, njoo moja kwa moja mpaka ofisini. Jitahidini saa 4 mwe mshafika, sawa? Mimi mwenyewe ndo nitakutibu, wala hututibiwa na nesi wala nini.
Sawa.
Lakini usikonde, litatibika. Sio kwamba kwa sababu labda hali imekuwa mbaya ndo unajua labda utakuwa nini, litatibika.
Haya bwana.
Sawa. Basi haya.
Haya bwana dokta, mimi ndo nishafika kidogo kwa sababu si njoo naijua bwana.
Haya poa. Haya poa, haina noma.
Haina shida. Niko na ndugu yangu hapa.
Hapo. Poa bwana, ugua pole ila jitahidi bwana kesho.
Asante.
Sawa.
Nitamconvince kesho asubuhi mapema tu.
Poa, haina noma. Poa.
Haya.
Karibu. Pole sana.
Asante.
Ushapata vipimo hapo maabara eh? Sawa. Ugonjwa wako unaonekana uko very chronic. Sasa itabidi nikuandikie dawa ili uweze kuanza matibabu haraka iwezekanavyo, sawa?
Sawa.
Dawa hizo hapo, kuna Tramadol na Power Safe. Hii Power Safe ni sindano hizi. Umeelewa? Itabidi uchome Power Safe kwa muda ya siku 5.
Samahani dokta. Hapo kwenye sindano hizo kanibadilishia ukaniwekea vidonge hapo.
Hapana, hiyo haiwezekani kwa sababu ugonjwa wako wewe ushakuwa umezidi. Umeelewa vizuri? Sasa ni lazima upate masindano ili tuweze kutibu vizuri upone. Vinginevyo tukiacha hivi ugonjwa unaweza ukazidi kusambaa ukaenda sehemu nyingine.
Sasa hii sindano anachoma mwanamke.
Wewe jalishi hapa kwamba labda atakuchoma nani. Kwa sababu si umekuja hapa kwa ajili ya kupata tiba. Umeelewa? Sasa kama umekuja kwa ajili ya kupata tiba ni lazima ufuate utaratibu uliopo. Muuguzi utakayemkuta, wale wana taaluma atakuhudumia wewe. Alafu kuna jambo jingine tu labda kwa ushauri. Kuna wakati mwingine ukiwa unaona symptom, umeelewa? Hizi ni dalili. Sasa hizi dalili kwa mwanaume, kitu cha kwanza kinachokuja kitokea kwenye upande wa gono au tunasema kisonono, umeelewa? Unakuta mtu anaweza akawa anakwenda haja ndogo mara kwa mara, na ile haja ndogo anapokuwa anakwenda anakuwa na yani mpaka inafika hatua inakera, anapata na ule haja ndogo inapotoka kuna vitu fulani inatoka kama ni green au yellow, au inaweza tukasema ni usaha hivi, vya njano njano au yani ni usaha kwa kifupi. Unaelewa vizuri? Na kuwashwa, unakuta unawashwa sana, unawashwa sana sehemu za siri. Unaelewa? Hizi ni dalili. Alafu vile vile pia ukichelewa sasa kutibu, madhara jinsi yanavyozidi kuwa makubwa, inafikia mpaka unaweza ukavimba kibofu, na ukivimba kibofu umeshahatarisha vitu vingine sasa. Unaelewa? Kwa sababu ulikuwa unazembea kufanya nini? Kuchukua tiba mapema. Na kwa mwanamke naye vile vile anakuwa anapata sana haja ndogo nyingi, alafu vile vile akikojoa naye nakuta kama usaha usaha hivi, umeelewa vizuri? Alafu na pia unakuta kuna neno la kitaalamu tunasema valve swelling. Umeelewa? Ni kuvimba kwenye ile ndani ya uke, yani mirija ile ya uzazi kule ndani inakuwa inavimba. Hizo ni athari. Umeelewa? Alafu na pia anapata wakati mgumu sana ambapo mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa anasikia maumivu sana. Very pain. Umeelewa? Sasa kwa kijana kama wewe, kijana mwenzangu, bado tena unaweza kukuta mwanamke huko ni mzuri, umeelewa, lakini huwezi kumjua ndani ukoje, ukapenda shape yake jinsi alivyo na nini, basi wewe moja kwa moja ukavutiwa, unakuta una sex naye, yeye anasikia maumivu, lakini wewe bado unaendelea kuforce. Mwisho wa siku unakuja kuibua maradhi. Umeelewa bwana? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kukiuka. Alafu na kwa mwanamke pia unakuta tumbo la chini linakuwa linavimba. Hizo ni dalili. Kwa hiyo nakushauri kama utakuwa una nini unapata hizi dalili au labda utamsikia mtu ana dalili hizo, basi ni haraka umshauri aweze kufika katika vituo vya afya aweze kuhudumiwa. Na kwa ushauri mwingine kwa sisi vijana, kwa hiyo sisi tuna matatizo. Tuna kitu kinaitwa tamaa, tamaa za kimwili. Umeelewa? Kwa sababu hili swala ukishindwa kulicontrol, kwamba wewe ukisubiri mwili ndio kucontrol wewe, kiukweli utakuwa unapotea. Wewe inatakiwa ucontrol mwili. Mwili ukiwa na matamanio uweze kukataza nafsi yako. Umeelewa vizuri? Sasa mwili ukikupeleka unataka hapa unakwenda, unapata hapa unakwenda, mwisho wa siku unajikuta unaangukia pabaya. Kuna magono, kuna HIV, Hivyo vitu vipo vingi, kuna ugonjwa unaitwa nao pangusa. Kwa hiyo kwa usalama zaidi huwa una use condom. Umeelewa? Unatumia mpira unapokuwa unafanya tendo la ndoa, unafanya ngono salama. Lakini vizuri zaidi ukawa na mpenzi mmoja na mkafika katika vituo vya tiba, mkapima kwenye vituo vyetu vya afya, ukajua afya zenu zikoje, ukawa na mpenzi wako mmoja. Unless otherwise, acha ngono. Basi utaishi vizuri zaidi. Kwa tamaa sio nzuri. Sasa ili chukua bwana, pita hapo. Nilikuwa nakushauri hayo uweke kichwani na uyafanyie kazi. Ukishamuonyesha, ukikata tu hapo mkono wa kulia moja kwa moja pana duka letu huko la dawa, utafika utamuonyesha hiyo karatasi atakuhudumia.
Sasa.
Karibu tena.
Asante.
Hata kwa ushauri tu unakuja, sio mpaka uumwe.
Haina shida.
Asante.
Bwana Dr. Mswahili, mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Naam. Sawa.
Kwa kumsaidia kijana wangu. Unajua yule mimi sio ndugu yangu. Ila tusipokuwa ni dereva wangu wa BODABODA. Sasa unajua tena vijana wa BODABODA bwana, tamaa zao. Wanapompakia tu mwanamke, akiona mwanamke mzuri bila kujua kwamba huyo mwanamke ni wa design gani, yeye anabeba tu anaenda kulala naye. Matokeo yake ndio matatizo kama yale ambayo yanajitokeza.
Ni kweli. Lakini na mimi nashukuru tu tayari tulishampatia patiba. Kwa kikubwa tunaomba msisitize aweze kumaliza ile dozi.
Ndio.
Umeelewa? Msimamie kwa hilo, msisitize sana. Wajua watu wanajiziuka vile BODABODA wakishashikwa kiuno tu hivi na basi unapagana, lazima mtake mwenyewe.
Wanapagana.
Basi haya bwana.
Haya bwana.
Asante sana.
Dr. Mswahili.
Jana bwana nilikuona pale hospitali. Umekuja na yule bwana yule nani? Rafiki yako sijui ndugu yako yule ulikuja naye pale. Basi kwa hali niliyokuona nikaona kwamba nikuache kwanza upate matibabu. Tutakutana huko kwa sababu wote tuko mtaa mmoja huko. Tutakuja kukujulia hali. Lakini kiukweli hali yako jana niliona si nzuri. Ndio maana nimeona nije kukusabai unavyoendelea rafiki yangu.
Mara ya kwanza nilikuwa naweza kusema mpumbavu wa akili. Lakini sasa hivi nimeelimika bwana.
Sawa sawa.
Nimeweza kwenda hospitali baada ya kushauriwa sana. Na kweli baada ya kufika hospitali kupewa dawa, nashukuru hata leo nimeamka vizuri kiukweli. Na namshukuru sana yule bosi wangu ambaye nilikuwa nimemuendesha pikipiki yake mara ya mwisho yule. Amenishauri bwana hivi hivi, amekuwa ni kama amenifanya kama ndugu yake wa damu. Matokeo yake ndo kama hivi unavyomuona, nimefikia hatua hata naweza kuvaa suruali, lakini ilikuwa hata kuvaa suruali mimi kwangu kati ya aha, bwana Kofi.
Kibongo. Kwema ndugu yangu.
Ah, kwema bwana, karibu.
Asante. Naona na sasa hivi mambo kidogo yanaonekana sio mabaya.
Ah, sasa hivi nakwambia hata kama kawaida,
Kama kawaida. Kidogo umechangamka.
hata nikibinya clutch ile tin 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 safi. Niambie ndugu yangu za huko tokako.
Bwana vizuri. Huko kwema. Unaendeleaje sasa?
Ah, nashukuru Mungu, yani mimi niko poa kabisa. Hivyo hapa nilikuwa nacheza cheza game kwenye simu yangu hapa. Ni yangu, nikitoka hapa kwa nifanye mambo ya nikitoka hapo niende zangu kule kwa nikachome sindano. Natumaini kwamba leo naenda, kesho nadhani ndo nitakuwa namalizia sindano ile ya mwisho kesho.
Kwa hiyo kesho ndio kumaliza sindano.
Kesho naenda kumalizia, lakini sina uhakika zaidi kama nitaenda, sababu bwana ndugu yangu kwa jinsi ninavyojiona hapa, yani kama sijawahi kuumwa vile, yani ninavyojisikia yani
Alafu jua wewe unazingua sana.
sana zingua nini?
Kwa sababu gani? Yaani lazima, yani kawaida unapoanza dozi lazima umalize.
Unajua kuna vidozi vingine unajua vinaga tayari. Sasa kama ndio hivi yani nimetulia eh. Nanyoosha nafanya ninavyotaka, sasa kwani kuna nini tena hapo?
Wewe ujue bwegenazi una macho matatu lakini hauoni.
Angalia sasa nazi hiyo.
Sawa? Kwa sababu kawaida lazima umalize dozi unapoanza, kwa sababu usichukue kwamba umepona hapo. Muda wote inaweza kaudia hiyo hapo hali bila kumaliza dozi. Ushanifahamu kwa makini. Kwa hiyo sio useme kwamba eti yani uweze hata kesho kwenda ni haina haja wakati unataka ukamalizie dozi. Acha ujinga.
Taenda nitafanyaje?
So tena utafanyaje? Nitakuwa uende, maana nataka umalize dozi. Mbona unakuwa unashindwa kumuelewa? Afu wewe bwana.
Ah, vipi sasa usafiri wangu bado upo? Unajua ndugu zanguni, acha niwaambieni kitu kimoja. Sawa? Hii dunia sasa hivi tunavyoenda nayo hii au jinsi tunavyoishi sasa hivi ni tofauti na nyuma jinsi tulivyokuwa tukiishi. Sasa hivi dunia imebadilika sana. Kwa maneno aliyokuwa anayazungumza hapa Bwana Bosco, namsikitikia sana. Tena namsikitikia sana kama kijana mwenzangu. Eti juzi alikuwa na huyu, jana alikuwa na Fatuma, leo tena sijui anataka akakutane na mwanamke gani. Na mwenyewe umesikia hapa anazungumza kwamba akitoka hapa anaenda kukutana sijui na nani. Umeshaelewa? Huo unaofanya sio jana. Umeshanielewa? Yaani unachokifanya Bwana Bosco unapotea ndugu yangu. Umeshanielewa? Yaani unapotea kwa sababu hata umefanya nao hao wote kuanzia juzi sijui lini sijui wangapi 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 mpaka leo, faida gani wewe umeipata? Mpaka leo ninavyozungumza, faida gani wewe umeipata?
Vipi ndugu, mbona unacheka?
Kama kweli nimeamini Waswahili wanasema likupigalo ndo likufunzalo. Huyu bwana Kibungo alikuwa sio mtu wa kuongea maneno haya. Umeona? Huyu Kibungo alikuwa yani yeye ni yani anayoyasema hapa, anayoyapinga hapa ndo alikuwa mfanyaji. Yeye alikuwa anawapanga pale kijiweni wanawake. Mara huyu, mara huyu, mara huyu. Unaona kichwani kwake wanamuita Vilasta. Yaani ukienda kijiweni pale Vilasta, Vilasta. Yaani wanampapatikia hivi. Umeona? Kwa tabia zake. Matokeo yake mbele kwa ugonjwa. Sasa hivi anasema kwamba wewe badilike, anakuona wewe kama unavyofanya hayo sio mazuri nini, anakupa unasaa. Lakini sio mbaya, anachokiongea sio kwamba labda anakosea, anaongea ule ukweli, lakini yeye ndo alikuwa ndo mfanyaji kinara hasa kwa haya mambo yote haya.
Labda nikukate kauli bwana mkuu. Unachokizungumza ni sahihi na ni kweli, mimi nilikuwa mfanyaji. Tena hakuna mfanyaji aliyekuwa anafanya tofauti na mimi au wengine wote. Nahisi kama alikuwa anaigiza tu. Ila mimi nilikuwa mfanyaji.
Unajua?
Umeshaelewa? Lakini wenyewe wanasemaga kwamba mkubwa hapotei mara mbili na mtu anajifunza kutokana na makosa.
Naam.
Ushanielewa bwana Mkunde? Kwa hiyo sasa mimi baada ya kuwa nafanya ule upumbavu, natembea na mwanamke wa kila aina, natembea na mwanamke ninayemtaka mimi. Sikufahamu kipi kitakuja kutokea baadaye, lakini lilivyonikuta I say sasa hivi nimeelimika na nimejifunza mengi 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 mengi.
Sawa sawa.
Na mpaka leo hii namwambia huyu hivyo, kuna kitu unaona, kwa sababu si nimeshapitia. Leo nimefanya yote, nimekuja nimekutwa na goli. Je, laiti kama kwa huko kote nilipokuwa nafanya ngono zembe, sawa, ningekuja ningepata maambukizi ya virusi vya ukimwi ingekuwaje? Ningeweka wapi sura yangu katika jamii?
Ni kweli ingekuwa hatari sana.
Kwa hiyo ninavyomshauri kijana mwenzangu, natakuwa na wewe pia unipe support hivi na vile. Ushanielewa? Tumshauri mwenzetu asifanye kile anachokifanya kwa kutokana, baadaye atakuja kuumia. Mimi nadhani hapo alipo tangu ameanza kufanya ngono zembe hajapima huyo.
Kweli.
Umeshanielewa? Na nakushauri bwana Bosco, uzuri mimi ningependa nikwambie kwamba au nikushauri, hebu jaribu nenda kwanza kapime.
Unajua ukishapima utaishi kwa amani, utaishi kwa uhuru pasipokuwa na mawazo ya kusema kwa ninachokifanya, kwa sababu unajua mambo mengi haya unayoyafanya, sawa? Hata ukiumwa kidole utahisi ha, sasa sijui nilivyotembea na yule mwanamke imekuwa hivi, sijui imekuwaje, sijui nani kaniumiza.
Kwa mtu akujishukushuku tu yani.
Umeelewa? Na kwa nini uishi bila matumaini? Nenda kajue afya yako. Ukiwa mzima shukuru Mungu, na watakupa ushauri jinsi gani ya kuendelea kuishi hivyo hivyo, usije ukapata maambukizi ya ugonjwa wa aina yoyote. Na kingine zaidi, hata kama utakuta una ugonjwa wa aina yoyote baada ya wewe kupima, haina shida. Wapo manesi, madokta kwa niaba ya ushauri, watakushauri utaishi kama wanavyoishi wagonjwa wengine.
Kukupa ushauri na saa.
Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu.
Kwa huo ushauri ni kama umeniingia, japokuwa anaelezea sio dokta, lakini kama umeniingia vile.
Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nimeweza kukushauri kwa sababu yamenikuta. Sasa kama utahisi ushauri wangu mimi utakuwa ni wa kipumbavu, kwa sababu nimekushauri kijana mwenzako, nimekushauri si dokta wala sina taaluma ya kidokta.
Alafu binadamu isitoshe pia labda niongezee sehemu hiyo. Unajua binadamu sisi tunajifunza kwa kuona, kusikia na kutenda. Umeona? Huyu kwa vile ameshapata hivyo, kwa hiyo pengine labda yaani amejifunza kwa njia hiyo hizo zote hizo tatu. Na hata mimi mwenyewe pia najifunza kwa kuwaona watu wakiwa na matendo machafu. Kwa hiyo kiukweli anaweza akawa dokta au sio dokta, lakini akawa anaelewa.
Kwa hiyo katika hilo lilo kukuta wewe ndugu yangu, sio la kufanya maamuzi magumu kama hivyo. Hilo ulichotakiwa kufanya ni kwenda kumfuata shemeji, mkakaa chini, mkayaongea na kumaliza hilo tatizo lenu. Fuata shemeji, mnayaongea na kuisha ndugu yangu. Kacha. Kacha. Ndugu yangu bwana Afande, mimi nimekuita hapa kuna tatizo.
So, nakusikiliza.
Unamfahamu ndugu yangu huyu Kacha?
Yule namfahamu.
Kacha akamfumania mke wake na kijana mmoja wa bodaboda. Baada ya kumfumania akaamua kumfukuza. Sasa yule bwana hayuko vizuri kabisa sasa hivi, yani hayuko vizuri kabisa kabisa. Amekuja hapa akanielezea. Mimi nikawa nimemuelewa. Nilipomuelewa na mimi ikabidi nianze kumjenga kisaikolojia. Lakini yeye kaondoka hapa hajanielewa hata kidogo. Ameondoka hapa anajifyonya tu. Kamwangalia akasema huyu huko anapoenda anaweza akaenda akafanya jambo kubwa kuliko lile alilolifanya mwanzo. Sasa ndio maana nikakuita wewe ndugu yangu, ili umuite Kacha, ukae naye chini, uongee naye. Inawezekana yeye akakuelewa wewe.
Hapo sasa nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Na labda huyu jamaa mwenyewe Kacha mwenyewe anapatikana wapi na yani tunaweza tukampata siku gani?
Kacha yupo.
Yupo.
Kacha yupo, muda wote anapatikana. Na hiyo sijui lini, yani wewe hata leo wewe muda wote ukiamua kukutana naye utakutana naye. Ufanye naye maongezi.
Basi haina shida, hiyo kazi ya chini nitaimaliza.
Mimi nashukuru sana bwana.
Kwako usijali.
Naomba unisaidie katika hilo.
Usijali, nitakusaidia.
Sawa. Sawa.
Ndugu yangu, mimi nimekuja. Na sijaja kama askari, nimekuja kama ndugu. Na matatizo yako wewe yote yaliyokukuta na yafahamu vizuri. Ila unatakiwa utambue hasira hasara. Endapo ukishindwa kuzicontrol hasira zako zitakupeleka pabaya. Najua kwamba yule ni mkeo, ila kama unatakiwa kama unataka kumwacha, mwache kwa wema. Na kama unatakiwa kumsamehe, msamehe kwa wema. Na ni kesi nyingi tumeshuhudia ambazo zinasababishwa na hasira. Ni wengi wanaingia matatizoni kwa ajili ya hasira. Kwa hiyo inatakiwa ucontrol hasira zako. Huo ni ushauri tunakupatia. Wewe sio ndugu yangu wa damu. Yaani wewe ni kama ndugu tu. Unatakiwa uzicontrol hasira zako.
Huu ni ushauri nakupatia. Naomba usikilize ushauri wangu, ikiwezekana utendee kazi. Hasira sio nzuri. Utendee kazi ushauri wangu, na serikali ina mkono mrefu. Unaweza ukafanya kitu ukaona kwamba wewe ni sahihi kwako, lakini baadaye ukajuta.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, na wewe sio wa kwanza kunishauri. Mimi nimekuelewa.
Sawa sawa, lakini nimefurahi sana endapo kama umesikiliza ushauri wangu na utaufanyia kazi. Tafurahi sana. Mimi sitaki kuingia matatizoni bwana.
Feti au mama ya, kilichonitoa huko kuja hapa, nimekuja kukuambia jambo moja tu. Yote yaliyotokea mimi nimeamua kuyaweka mgongoni ama nyuma yangu. Sitaki niyaone tena wala niyasikie. Ninachozungumza mimi ni kitu kimoja tu. Nataka urudi nyumbani, tuishi kama zamani. Kuanza mwanzo si ujinga. Nataka tuanze mwanzo. Kikubwa zaidi ni mtoto wetu ya. Kikubwa zaidi na zaidi, narudia tena, ni mtoto wetu ya. Sitaki nione mwanangu analelewa na mama wa kambo, kwa maana nikikaa naye mimi atalelewa na mama wa kambo. Sitaki mwanangu nione analelewa na baba wa kambo, endapo kama atakaa kwako wewe, najua anaweza akalelewa na baba wa kambo. Sitaki mwanangu alelewe pande zote mbili, kwa mama wa kambo au baba wa kambo. Nataka mwanangu apate malezi ya baba na mama mzazi, na ikitokea akalelewa na pande mojawapo, basi iwe ni kwa sababu moja tu ya muhimu, nayo ni kifo, kiwe kimenichukua mimi au kimekuchukua wewe, na huo utakuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mama ya, tusimfanye ya akakaa katika mateso hata siku moja. Tusifanye ya akawa katika manunguniko ya kunikumbuka mimi au ya kukukumbuka wewe. Wakati wote tuko wazima. Nachoweza kuzungumza ni kitu kimoja tu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kwanza naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekukosea sana. Nimekukosea wewe. Nimejikosea mwenyewe, nimewakosea wazazi wangu. Yaani sijui nipo katika kundi gani, sijielewi hapa nipo katika kundi gani yani. Kikubwa mume wangu, naomba unisamehe. Na nipo tayari kwa lolote lile. Kwanza nakuahidi mume wangu, sitoka nikarudia upumbavu niliofanya. Nimefanya makosa. Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi nimesha kusamehe. Na nilikusamehe toka natoka huko, ndio maana nikaja hapa. Tayari la kwanza nilitanguliza msamaha, na ndio maana nikatoka huko nikaja hapa. Feti au mama ya, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na nashukuru sana. Nashukuru kwa kujua makosa yangu. Nakupenda sana mume wangu.
Asante sana.